Jeshi la Marekani limefanya jaribio la kurusha kombora la nyuklia lenye kasi kubwa, hypersonic missile, ambalo limeundwa kukabiliana na tishio la kijeshi linaloongezeka kutoka China na Urusi. Maafisa wa jeshi wamesema lengo la jaribio hilo lilikuwa ni kuonesha utayari wa vikosi vya nyuklia vya Marekani na kutoa imani katika uwezo wa taifa kudhibiti nyuklia kati ya hofu ya tishio la kuibuka kwa vita vya tatu vya dunia, tovuti ya Daily Mail imeandika. Maonyesho hayo yaliona kombora lisilo na silaha la Minuteman 3 Intercontinental Ballistic Missile ICBM likirushwa saa 6:56 usiku kutoka kituo cha Vandenberg Space Force Base huko California. Uzinduzi huu wa jaribio unaashiria mwanzo wa wiki ya kipekee kwa walinzi wetu na askari wa anga huko Vandenberg, na majaribio mawili ya uzinduzi yamepangwa kutoka Western Range, alisema Kanali Brian Titus, naibu kamanda wa Space Launch Delta 30, ambaye alikuwa na mamlaka ya uamuzi wa majaribio hayo. Majaribio haya yana umuhimu mkubwa si tu kwa ulinzi wa taifa letu, bali pia yanahudumia kama wakati muhimu wa kuonesha uwezo wa kipekee na utaalamu wa timu yetu iliyojitolea. Kombora hilo lina uwezo wa kufikia shabaha yoyote duniani kwa dakika 30 pekee baada ya kufyatuliwa, ripoti za Air Force Technology zinasema. Moscow ipo umbali wa maili 5900 kutoka California, huku Beijing ikiwa umbali wa maili 6000, mataifa mawili yanayochukuliwa kuwa tishio kwa Marekani. ICBM ni moja ya makombora mawili yanayotumiwa kwa sasa na Marekani. Lingine ni makombora yanayorushwa kutoka kwenye manowari SLBM ambayo yanarushwa kutoka kwenye manowari za chini ya maji. Hata hivyo, Titan ya Marekani ilifikia kasi ya 16,000 mph ilipotumika kutoka mwaka 1963 hadi 1987. Titan ilikuwa na uwezo wa kusafiri hadi kwenye shabaha zaidi ya maili 6,000 kwa chini ya dakika 30, lakini kombora hilo liliondolewa ili kutoa nafasi kwa mifumo ya kisasa kama vile MX Peacemaker ambayo ilikuwa na kasi na umbali sawa. ICBM ni sehemu muhimu ya vikosi vya nyuklia vya jeshi la Marekani yenye uwezo wa kusafirisha mzigo wa nyuklia kwa shabaha kote duniani, lakini imepangwa kuondolewa ifikapo mwaka 2029 na kubadilishwa na LGM 35A Sentinel ICBM. Jeshi la anga la Marekani limesema kuwa mfumo wa silaha za Sentinel ni chaguo lenye gharama nafuu zaidi la kudumisha usalama na ufanisi wa nyuklia wa ardhini na ungeongeza uwezo wake hadi mwaka 2075. Silaha ijayo itachukua nafasi ya Minuteman 3 ICBM 400 ambazo zipo kwenye huduma kwa zaidi ya miaka 50 katika mashamba ya makombora ya jeshi la anga huko FE Warren Air Force Base AFB Wyoming, Malmstrom AFB Montana na Minot AFB North Dakota. Maonyesho ya Jumanne pia yalikuwa ya kwanza kati ya majaribio mawili ya uzinduzi yaliyopangwa kwa wiki hii. Lingine lilikuwa limepangwa kufanyika Alhamisi. Kituo cha Vandenberg Space Force ni nyumbani kwa kikosi cha majaribio cha ndege cha 576 cha Air Force Global Strike Command ambacho ni kikosi pekee cha majaribio ya ICBM nchini Marekani. Wakati maafisa wakisema uzinduzi huo haukuwa chochote zaidi ya jaribio la silaha, ulifanyika chini ya wiki moja baada ya rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev kuonya kuwa uvamizi wa Ukraine unaweza kuishia kwenye janga la nyuklia. Taarifa hiyo iliyotolewa Mei 31 ilikuwa ni matokeo ya Rais Joe Biden kuondoa vikwazo kwa Ukraine kutumia silaha za Marekani na mashambulizi ya moja kwa moja kwenye ardhi ya Urusi. Na siku chache kabla, wanajeshi kutoka Marekani na Ufilipino walifanya mazoezi ya kivita kwenye visiwa vidogo umbali mfupi kutoka Taiwan kwa maandalizi ya kupambana na China. Hata hivyo, maafisa wamesema kuwa majaribio hayo hayahusiani na habari za dunia, bali ni urushaji wa kawaida kuhakikisha uwezo upo kwenye viwango.
Get in the know, come on and get